Habari za saizi ndugu zangu. Ya, kwa jina naitwa Bonga, wengi wananifahamu kwa jina la Producer Bonga. Ya, kwa nilikuwa na mengi leo na machache kuongea kutokana na kampuni yangu mpya ambayo nimesaini nayo. Wengi walikuwa wananitambua kama Bonga ni producer ambaye alikuwa anafanya kazi katika studio fulani, na sasa hivi nimefanya movement fulani, nafanya na naamua kufanya kazi na Lycos Empire kwa sababu zangu za kimsingi ya kama msanii. Sasa nimeamua kusaini kama msanii na naendelea kutoa kazi zangu kama msanii, so nilikuwa nahitaji waandishi wa habari wote, media zote na watu wote wanisapoti na waonyeshe kunitia nguvu kama walivyonitia nguvu kipindi na nafanya kazi yangu ya production na kuproduce, na wanitie nguvu katika kazi yangu ya sanaa ya kuimba. Sasa wanisapoti kwenye kila hatua yangu na kila ninachokifanya. Nadhani bila waandishi wa habari, bila media, bila social media zote hizi, bila kufanya, bila nyinyi nadhani sitofika popote. Nadhani ushirikiano wenu muhimu. Ningependa isiwe leo tu tumekutana hapa, kesho na kesho kutwa iwe mwendelezo, sababu kijana wenu na mengi nimejipanga nayo kwenye mwaka huu 2020 mpaka nimeamua kusaini na kampuni kama Lycos, na maana kuna mengi nimeandaa mazuri kwa ajili yenu. So nahitaji kampani yenu, nahitaji msaada wenu, ni push mpaka tapofika. Ya, nadhani hayo tu. Labda ningependa kupokea maswali mawili matatu kwa mwenye swali. Beta Sound utabaki kama Beta Sound, na mimi sasa hivi ni kwamba nishakuwa mwanafamilia wa Lycos katika vitu vyangu vyote, na maana katika production mpaka kuimba. Kwa hiyo sasa hizi mimi ni mwana Lycos for life ya. Kwanza ningeanza kujibu swali lako namba 2. Nipo Lycos kama msanii. Ya, ila pia ni producer ambaye anajitegemea. So unajua na talent mbili, ya. Naimba na produce. Kwa hiyo kama mtu atahitaji kazi yangu ya production, atahitaji kufanya nini production, tunaweza tukafanya. So kwa sababu naweza kuwa na ofisi nyingine tofauti na Lycos. Ila Lycos nimesainiwa kama msanii. Yeah. Na la pili, na swali lako la kwanza kuhusiana nilikuwa nafanya kazi kwa Harmonize. Mimi nilikuwa ni producer wa wasanii wote. Sikuwa nafanya kazi na Harmonize tu, ila ni producer ambaye nimekulia katika himaya ya Konde Gang pale kwa Harmonize. Ila kwa sasa sipo pale kwa sababu kutokana nimeamua kufanya movement, nimeamua kusaini na kampuni nyingine ili kuanzisha maisha yangu mengine mapya. So kila siku natakiwa mtu angalie tu unazopiga katika maisha. Yeah. Nashukuru Mungu kwa Harmonize sijagombana naye. Nimeondoka nikamwambia bro, saizi ni wakati wangu kufanya movement kwa sababu na mitikasi pia kuna maisha yatakuwa yaendelee. Akasema iki fresh, akani bless, nikaondoka. Ikitokea na kazi akinitafuta naweza tukafanya.
By the way, umekuwa nyuma ya kamera kwa muda gani?
Nyuma kamera nimekuwa muda mrefu, nadhani watu wengi wanaanza kuniona saizi, muda mrefu wako wananisikia tu. Yeah.
Tumeona umesainiwa sasa na Lycos Empire. Unadhani wameona kipi special kwa Bonga?
Ameona Bonga ni mtu ambaye kwanza anajituma, ana focus na pia anafanya mziki mzuri na anaimba pia, na nimewashawishi kutokea mziki wangu unaoimba, ina maana wameshawishika na mimi kutokana na mziki wangu wameimba na wameona kwamba okay, tukiwekeza hapa katika mtu huyu, tukipush tunaweza tukapata kitu. Yeah.
Umefanya kazi kama producer na umesema kwamba umefanya na wasanii wengi pia. Kwa haraka haraka tu taja hata listi chache, alafu tutafuata swali langu la msingi.
Ni wengi kwa siwezi kuwazungumzia wote. Nadhani kazi itaendelea kutoka hata kama nikiwa nafanya huku kazi itaendelea kutoka. Yeah.
According to your experience, kufanya kazi na wasanii wengi, umewaproducia ngoma, umeona uwezo wao wa kuimba, so unaujua in and out, au sio? Unaweza kanielezea kipi ambacho unahisi kwamba kimepelea kwenye game yetu ya muziki wa Bongo Flava ambacho Bonga ataenda kudeal nacho na kufanya kuwa on the top na pia mmoja kati ya wapeperusha bendera pia?
Kitu ambacho kimepelea ndio hicho ambacho naenda kukikava sasa hizi. Nadhani Watanzania watakiona kwamba okay, Bonga kumbe aliona wasanii wanakwama hapa na kwama hapa, ila ndio naenda kukikava. Yeah.
Kasi ya muziki, changamoto iliyopo, challenge, umejipanga vipi kukabiliana nazo?
Na nimejipanga bro, nimejipanga kuingia katika muziki. Najua muziki ni challenge na mimi ni msanii mdogo ambaye naanza, nahitaji support, nahitaji pushing ya waandishi wa habari na watu pia walio mtaani na mashabiki pia vile vile. Kwa hiyo nimejipanga kwa sababu mimi nitakachofanya nitawapa muziki mzuri. Na nikiwapa muziki mzuri wa Tanzania na watu waliokuwepo wanasikiza muziki, hawatu ni crush. Wataona okay, jamaa anajua, watanipa support kama walivyowapa support watu wengine.
Msanii gani ambaye to be honest unamwangalia na unamfuatilia kwa ukaribu zaidi? Unaweza usiwe role model wako lakini unamfuatilia na kumsikiliza sana.
Kwa Tanzania au
Yeah, kibongo bongo mimi ningependa kufahamu.
kibongo bongo? Kibongo bongo hakuna msanii ambaye niko namsikiliza sana sana. Mimi na muziki wangu ambao nimekuja nao uko tofauti. Mama nilitaka nijitengeneze niwe Bonga kama Bonga, sababu ukiwa unamsikiliza sana mtu unakopa una hata baadhi ya toni na kuimba unamkopi mtu, ila mimi natamani niwe Bonga kama Bonga.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Rick Media leo.
Ya, Bonga ndio yule yule Bonga, hajabadilika, ila kicho kinachobadilisha ni kwamba nimetoka kampunini, nimehamia kampunini na nimeamua kubadilisha Style, nimeamua kuwa kama msanii sasa, na naomba support na movement zangu zote wa support kama walivyokuwa na support katika masuala yangu la production, na ikiwezekana waendelee kusupport zaidi, sababu na mimi nitafanya kitu kizuri na watavutiwa nacho.
Kiki yoyote hivi karibuni tuitarajie kupush mziki wa Bonga?
Ah, mimi sinaga kiki bro. Ningekuwa na kiki ningeshaanza kuzianzisha toka hapa hapa. Yeah.
Thanks for your time, bro.
Poa poa poa. Poa.
Haina noma.